Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alazim alminna, walhamdu miftahun libabil janna, walhamdu mujibu almazidi fil ata, waman yudawim yankashif lahu alghita. Fakam li rabbi min ayadin wa ni'am sabighatin ala alwara mahdha alkaram, wa a'zamu an-ni'mati hadyu alkhalqi lidinihi alislami dini alhaqi, فأرسل المختار ختم الأنبياء ومنبع الأسرار مصدر الضياء، فبلغ الدعوة بالأمانة والصدق والعصمة والفطانة، وترك الناس على محجة بيضاء مع وضوح كل حجة، والثقلان من وصاة المصطفى، وحسب هذين وصاة وكفى، فأهل بيت المصطفى في قرن مع القرآن جاء ذا في السنن. صلى عليك الله يا مختار ما جن ليل أو بدا نهار، وعمت وخصت الصلاة أهل البيت من هم حياة كل قلب ميت، وعمت الصحاب أنجم الهدى وكل من لنهجهم قد اقتدى، والحمد لله وصلى الله على نبيه ومن والاه. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحbihi وسلم، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, tuko katika kuzungumza almunafiquna fil Quran. Baada ya kueleza katika halaka iliyotangulia ile nifaq namna ilivyodhihiri katika ardhi ya Madina, na vile vile sababu za kutodhihiri nifaqi katika ardhi ya Makka, na tukaeleza ile bia iliyoisaidia nifaqi kudhihiri katika ardhi ya Madina, bia ambayo kwamba ilikosekana katika ardhi ya Makka mpaka nifaqi iweze kudhihiri. Leo ndugu zangu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu, katika halaka yetu tutakuwa tukijiuliza, hal kana an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya'lamu almunafiqina bi'ayanihim? Je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa yuwajua wanafiki kwa majina yao na shakhsiyati zao, au Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hawajui? Ukisoma ndani ya Al-Qur'anul Karim utapata jibu la haya ambayo kwamba tumeyauliza, na jibu lake tutalipata katika aya tatu. Aya ya kwanza imo katika Suratu Tauba, aya ya pili imo katika Suratu Muhammad, aya ya tatu imo katika Suratul Munafiqun. Aya iliyomo katika Suratu Tauba ni aya ya 101. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa mimman hawlakum minal a'rabi munafiqun wa min ahli al-madinah maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila adhabin adhim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu alimfahamisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wale Aarabi ni wale mabedui Waarabu wa kutoka mashambani ambao tabia zao kwa kiasi fulani huwa ni ngumu. Wale mabedui kutoka mashambani, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, miongoni mwao kuna munafiqun. Lakini si wao peke yao, si mabedui peke yao, Wa min ahli almadina, na katika watu wanaoishi ndani ya mji wa Madina, watu waliompokea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pia miongoni mwao kuna ambao maradu ala nifaqi, wamevuka mipaka katika unafiki. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, la ta'lamuhum, wewe Muhammadi huwajui, nahnu na'lamuhum, sisi ndiyo tunao wajua. Aya hii ndugu zangu, maudhui yake na madhumuni yake ni kwamba wale mabedui na watu wa Madina ambao kuna nifaqi ndani ya nyoyo zao, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa hawajui. Nani aliyekuwa akiwajua? Ni yeye Mola Jalla Jalaluhu. Hii ni aya ya kwanza. Aya pili tumesema iko katika Suratu Muhammad ambayo ni aya ya 30. Mwenyezi Mungu aliposema Bismillahir Rahmanir Rahim, walau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum wala ta'rifannahum fi lahni alqawl wallahu ya'lamu a'malakum. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, na lau sisi twataka, yani lau yeye Mwenyezi Mungu ataka, la arainakahum, tungelikuonyesha wanafiki ukawajua, tungelikuonyesha tukakwambia huyu ni munafiki, huyu ni munafiki, huyu ni munafiki. Lakini Mwenyezi Mungu akampa Mtume alama, akamwambia fala araftahum bisimahum, ukawajua wao kwa alama zao, kisha wala taarifannahum fi lahni lqawl, vile vile utawajua wanafiki kupitia kwa ufasaha wa maneno yao, kama tutakavyokuja kueleza kwamba baadhi ya munafikina walikuwa ni mahodari kuzungumza, tutakapoanza kueleza nifaqi katika Suratu Al-Baqara. Na aya hii nayo vile vile yashiria ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumuonyesha mtumi wala hakumjuza wanafiki kina nani, lakini Mwenyezi Mungu alimwambia mtumi atawajua wanafiki kupitia kwa alama zao. Hizi ni aya mbili. Lakini ukisoma katika Suratul Munafiqun aya ya 4, Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa bismillahir rahmanir rahim, wa idha ra'aitahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' liqawlihim ka'annahum khushubun musannada yahsabuna kulla sayhatin alayhim humul aduwwu fahdharhum qatalahumullah anna yufakun. Mwenyezi Mungu amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiwaona wanafiq tujibuka ajsamuhum, ile miili yao itakufurahisha. Manake ni watu wana miili mikubwa, miili ambayo imenawiri. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, wa in yaqulu tasma' liqaulihim, na wakisema wewe utakuwa tayari kulisikiliza neno lao. Lakini mwisho wa hizi aya Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, humul aduwu fahdharhum, hao wanafiq ndiyo maadui. Kisha Mtume akaamrishwa akaambiwa, fahdharhum, watahadhari hao wanafiq, watahadhari hao maadui. Suali litakuja katika aya hii ya Suratul Munafiqun. Mwenyezi Mungu anapomwambia Mtume humul aduwu fahdharhum qatalahumullah, Mtume atawatahadhari vipi wanafiq ikiwa Mtume hajajulishwa kwamba hawa ndiyo wanafiq? Kwa hivyo aya hii baadhi ya ulamai wasema ya kwamba ndiyo inayoshiria ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuwajua baadhi ya wanafiq. Kisha hapa ndugu zangu, kuweza kukaza tena swali jingine, akaja mtu akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu katika ile aya ya kwanza tulioanza nayo katika Suratu Tauba, wa mimman haulakum min al-a'rabi munafiqun wa min ahli al-Madina, Mtu akaja na swali akasema, ikiwa Mwenyezi Mungu mwenyewe amwambia Mtume wa min ahli lmadina, hata watu wa Madina pia kuna ambao ni munafiqun. Mtu atasema basi yaonekana masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waliozipokea hadithi ambazo zimefika katika mikono yetu sisi, yawezekana baadhi ya hadithi hizo zimepokewa na watu ambao ni wanafiq, kwa sababu Qur'ani yenyewe imethibitisha kwamba wa min ahli almadinati maradu ala nifaq. Tutaweza kuyajibu vipi masala yote haya? Swali la kwanza, je, Mtume alikuwa yuwajua wanafiq au alikuwa akiwajua tu kupitia kwa alama zao? Je, Mtume, ikiwa Mtume alikuwa hawajui wanafiq, kwa nini aliambiwa humul aduwu fahdharhum qatalahumullah? Kwa nini amtahadhari adui ambaye Mtume hajaonyeshwa kwamba adui yako ni huyu? Kisha lajibika vipi hili swali ya kwamba wa min ahli almadinati maradu ala nifaqi, kwamba watu wa Madina kuna baadhi ambao ni munafiqun. Yajibika vipi kwamba je, masahaba wa Mtume waliotupokelea hadithi, ina maana watu wa Madina wako ambao walikuwa ni munafiqun? Ndugu zangu, ulamai wameyajibu haya masala, walioandika vitabu vya Almunafiquna fil Quran wameyajibu masala haya kwa jawabu hili. Wamesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjulisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baadhi ya munafiqina kwa majina yao. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijulishwa baadhi ya munafiqina kwa majina yao, yani Mwenyezi Mungu alimtuma Jibrili akamwambia Mtume fulani bin fulani ni munafiq, fulani bin fulani ni munafiq, fulani bin fulani ni munafiq. Wale wanafiq ambao Mtume alijulishwa majina yao ndio wale wanafiki ambao Mtume Muhammad majina yao alimweleza sahaba wake Hudhaifa ibn al-Yamani, sahibu sirri Rasulillahi, kama tutakavyokuja kueleza katika vita vya Tabuk na mambo yaliyotokea. Haya majina au hawa Mtume ambao alimueleza Sayyiduna Hudhaifa kwa majina yao, ulamai wanasema ni takriban wanafiki 14 au wanafiki 15. Kwa hivyo wako baadhi ya wanafiki Mtume aliwajua kwa majina yao na shakhsiyati zao, na hawa Mtume ndiyo aliyomtajia Sayyiduna Hudhaifatu ibn al-Yaman. Kisha kuna wanafiki wengine ambao Mtume hakujulishwa majina yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwajua kupitia kwa sifa zao. Hawa ndio wale Mwenyezi Mungu anaomwambia Mtume, walau nashau la arainakahum fala araftahum bisimahum wala taarifannahum fi lahni alqaul. Hawa ni wanafiki ambao Mtume hakujulishwa majina, lakini zile amarat, zile alamatu nifaqi zilikuwa zikidhihiri kwa wao, Mtume akijua huyu ni miongoni mwa munafiqin. Na miongoni mwa dalili zinazoendelea kuthibitisha ya kwamba baadhi ya munafiqina walikuwa wakijulikaniwa kwa majina yao ni hadithi aliyoipokea Al-Imamu Muslim, hadithi ya 2779 kupitia kwa Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhu aliposema kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, fi ashabi 12 munafiqan, Mtume asema katika masahaba wangu kuna wanafiki 12, fihim thamaniyatun, katika hao 12 kuna wanane, wanafiki wanane, la yadkhuluna aljannata, hawaingii peponi, hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat, mpaka ngamia aingie katika tundu ya sindano. Katika hao wanafiki 12. Na hii ni hadithi ya Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani, na ni hadithi sahihi, ameitaja al-Imamu Muslim katika sahihi yake. Vile vile amepokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kupitia kwa Abi Tufail. Abi Tufail yasema kana baina rajulin min ahli al-Aqaba wa baina Hudhaifata ba'dhu ma yakunu baina an-nas. Asema kati ya Hudhaifa na mmoja katika masahaba wa Mtume kulikuwa na tofauti ambayo binadamu kawaida huwa ni walipishana kwenye maneno, Sayyiduna Hudhaifa na huyu bwana. Sayyiduna Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu akamuuliza huyu bwana akamwambia, anshuduka billahi kam kana ashabu al-aqaba, na kuuliza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wale ashabu al-aqaba walikuwa ni wangapi? Na ashabu al-aqaba isije ikaeleweka kwamba ashabu al-aqaba ni yale tunayoyasoma katika sira, bai'atul aqabati al-ula, bai'atul aqabati thaniya. La, al-aqaba ni sehemu wakati Mtume akitoka Tabuk, wakati yarudi, kuna sehemu yaitwa Aqaba. Hapa mahali kuna wanafiki 12 walipanga njama za kumuua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na walikaribia kumuua Mtume lau si lutfi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Hudhaifa amuuliza huyu bwana pale, wale ashabu al-Aqaba walikuwa ni wangapi? Yule bwana wakati hataki kumjibu, na kuna watu pambizoni wamelisikia lile swali, kama yule bwana mjibu, Hudhaifa amekuuliza. Yule bwana wakati hataki kumjibu, Sayyidina Hudhaifa akamwambia wale ashabu la Aqaba walikuwa ni watu 12. Sayyidina Hudhaifa amwambia wale ashabu la Aqaba, wale wanafiki 12 waliotaka kumuua Mtume wakati warejea kutoka Tabuk walikuwa ni wanafiki 12. Kisha akamwambia yule bwana, kwa sababu huyu bwana alikuweko katika hilo kundi, akamwambia huyu bwana, fa in kunta minhum, basi wewe ikiwa ni miongoni mwao. Sayyidina Hudhaifa alimwambia huyu bwana walikuwa ni watu 14 sio 12. Alimwambia ni watu 14. Akamwambia fa in kunta minhum, wewe ukiwa ni miongoni mwa wale ashabu al-aqaba, faqad kana alqaumu 15, wale ashabu al-aqaba watakuwa ni watu 15. Kisha Sayyidina Hudhaifa akamwambia wa ashhadu billahi, nashuhudia kwa Mwenyezi Mungu, inna 12 minhum, wanafiki 12 katika hawa 14 au 15, harbun lillahi wa lirasulihi, hawa ni wagomvi wakimpiga vita Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fil hayati dunya, katika maisha ya duniani, wa yauma yaqumu al-ashhad. Yani katika wale wanafiki 15 waliotaka kumuua Mtume katika Aqaba, amwambia 12 katika wao ni maadui wa Mwenyezi Mungu duniani na akhera. Kisha Sayyidina Hudhaifa akamwambia, ama watatu, wanafiki watatu, wao walitoa udhuru kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema ma sami'na munadi ya Rasulillah, hatukumsikia sisi mlinganizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala alimna bima arada alqaumu, wala hatukujua kwamba wale wenzetu tuliokuwa na wao lengo lao ni kumuua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Miongoni mwa dalili kwanza, kwa hadithi hizi ambazo zimetangulia, hadithi ya Abu Tufail na hadithi ya Sayyiduna Hudhaifa, imebainika kwamba wanafiki walikuwa wakijulikana, lakini ni hao takriban watu 15 walikijulikana kwa majina yao. Na ukisoma katika hadithi iliyomo katika Bukhari na Muslim, hadithi ya Sayyiduna Ka'b ibn Malik kuchelewa kwenda katika vita vya Tabuk, na hadithi ni ndefu, lakini mahalu shahidi ni Sayyiduna Ka'b ibn Malik aliposema, fakuntu idha kharajtu fi nnasi ba'da khuruji rasulillahi fatuftu fihim ahzanani anni la ara illa rajulan maghmusan alayhi an-nifaq au rajulan mimman adhara Allahu Min adhuafa. Kaabi asema nikitoka nje, wakati Mtume ashatoka na masahaba kuelekea Tabuk, asema kilichokuwa kikinihuzunisha ni kwamba mimi nikitoka nje nilikuwa nikikutana na watu, imma ni munafiq au ni mtu ambaye ni maadhur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa udhuru mtu kama huyu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa ufupi kuyajibu haya masale ni kujibu ya kwamba Mtume alikuwa akiwajua baadhi na baadhi nyingine walijulikana kupitia kwa alama zao. Kumalizia ndugu zangu halaka hii, tumalizie kujibu swali letu la mwisho. Je, yawezekana hawa ahlul Madina ambao wao baadhi yao walikuwa ni wanafiq, yawezekana kwamba wamepokea hadithi za Bwana Mtume zimetufikia kwetu sisi? Ulamai kwanza wasema hawa wanafiq kuitwa maswahaba wa Mtume ni kwa sababu mwenyewe Mtume aliwaita maswahaba wangu. Hii ni nukta ya kwanza. Mtume aliwaita maswahaba wangu katika hadithi iliyomo katika Bukhari na Muslim kuhusiana na Abdullah ibn Ubay ibn Salul katika vita vya Bani al-Mustaliq, na tutaeleza masala hayo kwa urefu. Kulipotokea tofauti kati ya Muhajirina na Ansari, na wale Muhajirina wakazungumza baadhi ya mambo fulani, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawa yuwazungumza kwamba je, hawa Muhajirina washayasema haya maneno? Akaambiwa washayasema. Abdullah ibn Ubay akasema la irraja'na ila almadinati la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhal, tukirejea Madina yule azizi atamtoa dhalil, akikusudia kwamba azizi ni yeye, dhalil ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kisa kirefu kitakachokuja mahali pake, baada ya kupitika yote, Sayyiduna Umar alimwomba ruhusa Mtume akamwambia, ya Rasulallahi, ala naktulu hadha alkhabitha, kwa nini tusimuue huyu mchafu? Akimkusudia mchafu nani? Ni Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Mtume akamjibu Sayyidina Umar akamwambia, la yatahaddathu nnasu annahu kana yaktulu ashabahu, watu wasiseme kwamba Muhammad alikuwa akiua ashabahu, maswahaba zake. Kwa hivyo wanafiki kuitwa ni maswahaba, kwanza hili ni yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaita kwamba ni maswahaba. Lakini wanazuoni wanasema, kwa mfano Alimamu Nawawi katika kuisherehesha hadithi hii katika Sahihu Muslim asema Mtume kusema la yatahaddathu nnasu annahu kana yaktulu ashabahu, manake alladhina yantasibuna ila suhbati, wale wanaojinasibisha katika kwamba wao ni masahaba wangu. Na ukisoma katika shuruhi nyingine za ulamai wanasema ashab inayokusudiwa ni wale ambao itikadi yao, imani yao wamemwamini Mtume bidhat. Ama wale ambao walikuwa wana sifa ya unafiki, wao ni maswahaba tu jina kwamba walimuona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini hawakuwa ni maswahaba kwa mfano wakina Sayyiduna Abu Bakri na Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Na faida tunayoipata hapa ndugu zangu ni kwamba hadithi zilizotufikia leo katika Alkutubu Sihah, ulamai wasema kwa bahati mzuri hazikupokewa na yoyote katika waliokuwa wakijulikaniwa na sifa za nifaqi. Na lau mmoja wao angeliamua kupokea hadithi na yeye ni munafiki, wanasema ulamai, Sayyiduna Hudhaifa ibn al-Yamani angelimfedhehesha akamtaja kwa sababu ya unafiki wake. Na hapa ndugu zangu ndiyo ile hadithi ya Alhaudhu, hadithi ya birika inayosema ya kuwa siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam atawafukuza baadhi ya masahaba wake katika birika lake, mpaka Mtume atamwambia Malaika watawafukuza baadhi ya masahaba wake katika birika la Mtume. Mtume atawaambia wale malaika, ashabi, hawa ni masahaba wangu. Malaika watamwambia Mtume, innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe hujui ulipokufa hawa walifanya nini. Wanazuoni wasema hao ambao watafukuzwa ni wale masahaba ambao walikuwa wakishiriba kwamba wananifaki, sio masahaba wetu watukufu. Mwenyezi Mungu inshallah awe radhi na wao, na Mwenyezi Mungu inshallah atuwafikie kwa haya tuliyozungumza, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.